Assalamu alaikum na karibu kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza. Hivi leo na kualika kwa mara nyingine nikimleta kwako msanii wa filamu ambaye kwa sasa yuko kwenye chati kwelikweli, anavuma vilivyo kupitia tamthilia ya Uhuru. Wao wanasema Uhuru una gharama zake, na inaonekana vizuri tu kwenye chaneli namba 102 ya Azam TV, kwenye kingamuzi cha Azam TV. Hiyo ni chaneli inayoitwa Azam 2. Huyu ni David Paul, na kwenye ile movie yenyewe ama niseme tamthilia, yeye amecheza kama Salum, lakini pia amecheza kwa jina jingine. Tutayafahamu kadri tunavyoendelea na kipindi hiki hivi leo. Maana yake amecheza kama mtoto, kama mtu mzima, mara mjela jela kafungwa, lakini yote tutayapata hapa. Salum, karibu sana.
Asante sana, shukran.
Nimekuta Salum kwa sababu ndio jina ambalo lina wengi watalifahamu kwa urahisi, lakini we mwenyewe ni David Paul.
Of course. Yeah, naam.
Kwa kuanzia, nyinyi wenye majina hayo, we ni David, ni David ama ni vipi hasa linapaswa kutamka jina hili?
Inategemea kwa sababu ya nafikiri wengi ni kwa ajili ya accent tu, watu washazoea kwamba wengi wanatamka David kama ambavyo imezoeleka na tuna wenye lugha yao wazungu, kwa sababu mimi naamini David ni Kiingereza alafu Daudi ni Kiswahili. Kwa sasa kwa sababu tumekulia katika yale mambo ya ku slang slang kidogo, kwa tunajikuta tuko kwenye David.
Mwenyewe unapenda kuita David au David?
Mimi bwana so far nalo kazi ninayofanya imenipa majina mengi, kwa hiyo najikuta tu sometime hata David lenyewe linakuwa ni mara moja kwa wiki kuitwa.
Kwa unaweza kuwa mtaani ama nyumbani kwako na wanaokufahamu kwa ukaribu anafyatuka na lolote tu ambalo ni miongoni mwa majina yako kwenye sanaa.
Sometimes imeshanijengea tabia kwamba mpaka nikisikia mtu ananiita David nashtuka, najua huyu ni mtu ambaye obvious tunafahamiana ndani.
Wa nyumbani huyu.
Kwa hiyo mara nyingi hata nikiwa kwenye mambo yangu nikija kusikia mtu kasema David, naona huyu jamaa atakuwa ni mtu ambaye tunafahamiana sana. Ila wengine kama hivyo Salum, Farid, Saif.
Okay. Hebu niambie basi, natamani ningejua David ni mtu wa namna gani hasa? Kwa kifupi tu kidogo.
Mimi
Yaani kama unaambiwa mchore hapa.
Kusema nijichore hapa mimi kiukweli kabisa najiona kama ni mmoja wa watu ambao wamepata baraka tu ya kuishi na kuumbwa katika hali ya kuhofu tu ya Mungu, lakini pia najiona ni mtu fulani ambaye ni mcheshi sana, kwa sababu asilimia 90 ya maisha yangu mimi huwa ni ucheshi. Nakaribisha sana ucheshi kwenye maisha yangu, nakaribisha sana marafiki kwenye maisha yangu. Sio mkorofi. Alafu ni mtu ambaye nahisi napenda kujifunza kila siku katika especially kwenye nyanja ya binadamu wenzangu wanavyoishi. Kwa hiyo ni mtu ambaye very social, that is the way naweza nikajidescribe kiufupi yani. Ni very social.
Maisha yako ya utoto yalikuwa namna gani?
Utoto wangu mimi mpaka ambao naukumbuka, sikuwahi kukumbuka kupenda kitu kingine zaidi ya filamu. Nakumbuka utoto wangu wakati nakuwa, kitu cha kwanza nilichokuja kurealize kwamba ni kitu nakishikilia ilikuwa ni filamu, kwa sababu filamu ya kwanza inaonijia kichwani ilikuwa kipindi hicho miaka ni Terminator ya Arnold Schwarzenegger. Na bahati nzuri katika utoto wangu mimi kitu kikubwa kilichokuwepo ni kwamba nilikuwa na uwezo wa kukumbuka vitu au matukio ya ndani ya filamu, soundtracks na kukariri mpaka dialogues ambazo wanazizungumza wale wanaonikosha mle ndani, wale ma actors. Sikuwahi kupenda michezo mingine, nilikuta nilivutiwa tu sana sana kuogelea, lakini muda mwingi was about the movies.
Okay. Nianzie hapo David, kwamba watoto wengi wakati wana asilimia kubwa, hata ukigawa wanadamu wote kwa ujumla wao, chukua watoto wote duniani, ukiwaweka hivi uanze kuona uelekeo wao wa maisha, wanataka nini hawa, wengi wanaangukia kwenye kucheza na michezo hii ya sports games hasa.
Definitely, yes.
Na sio hii mambo ya kuigiza ya filamu na vitu vingine kama hivi. Kwa nini wewe hukupenda kucheza ukaangukia huku? Unafikiri ni kwa nini?
Nafikiri cha kwanza ambacho mimi nilikosa ni ile kufunguliwa sana nje, kuweza kusocialize na wengine.
Ulikuwa mtoto wa geti kali.
Yaani mimi wazazi wangu waliniweka sana ndani, kwa TV was my best friend.
Hata saizi wewe umeniambia hivyo ndo naanza kugundua kwa nini sikuwa napenda michezo mingine.
Kwa hiyo
Yaani wewe ndo umenipa jibu sasa hivi, ujue umenifungua kwa sababu nimejaribu kureflect nikakumbuka kwamba atajifunza tabia mbaya, acha akae ndani, nini anakosa, kaa hapo, mpe programs za TV na nini, mwache atazame.
kwa hiyo ndio umeshtu.
Kwa hiyo my best friend of my childhood was the TV.
Ukisema ukiwa mtoto alafu na TV ndio ilikuwa maanake wewe mwenyewe umri wako kumbe ni wa miaka ya sasa basi.
Mi so kakongwe kidesign kwa sababu ni mtu wa 85 actually. Mi nimezaliwa 85 Mei.
Sawa. Kwa wale wenzangu na mimi kule Isanja Ndugu, 85 maana yake mwaka 1985. Ana miaka 34 tu hivi.
Yeah. 34 tu.
Bado kijana sana. Na okay. Kwa hivyo ukawa unacheza tu hivyo ndani ndani ukaangukia kwenye kuigiza hivi.
Sababu nakumbuka kama ni socialization ya watoto wengine nilikuja kuipata nikiwa shule sasa.
Kwa majirani na nini.
Nilipoanza kutoka kwenda shule, kwa hiyo unakutana nao nje and then ndo unaanza kusocialize. Lakini most of the time nilikuwa ni mtu wa ndani sana.
Huko shule watoto wana mchezo zaidi pia ni soka hivyo hivyo, mpira wa makaratasi ule ama kama ni ndio vitu vya kufanya. Sawa, lakini kwenye maisha sasa haya mengine ya kawaida, mimi ninavyofahamu, pamoja na kwamba wewe ni mwigizaji, lakini pia umekuwa ukiingiza sauti kwenye, tunasema na shughuli zingine za dubbing.
Yeah.
Hii shughuli unaichukuliaje katika mazingira ya kawaida? Ni teknolojia mpya hapa Tanzania ambayo imeleta mapinduzi mengine.
Of course.
Binafsi unaitazama kwa sura gani?
Mimi tukizungumzia kuweka sauti dubbing, mi naiona ina mawanda makubwa sana ya swala la zima la burudani, kwa sababu kwanza imekuja kusaidia kuwafanya watu wengine ambao, unajua zamani watu walikuwa wanapenda kuangalia michezo, lakini unakuta lugha pia ni tatizo kwao, kwa wanajaribu kuelewa kwa lugha ya picha. Kwa hiyo especially sisi dubbing iliyokuja sasa hivi hii ambayo ni ya kutranslate au kutafsiri neno kwa neno, kwa mtu anajua exactly huyu mwigizaji anasema nini, kwa hiyo anapata ule ujumbe in a full way.
Kuliko zamani ilikuwa kama kuchambua, walikuwa wanafanya akina Mkandala Lufufu.
Ehe, akina Lufufu, yani yeye naye anakuelezea lugha ya picha anachokiona, yani kama anaelezea lakini hazungumzi exactly nini kina happen pale, wao wanazungumza nini. Unajua sometimes wanakwambia kuelezewa it's one part, lakini haina raha kama kufeel ile lugha ambayo yule mchezaji ameizungumza, kwa sababu ukiiona ile lugha yeye aliyoizungumza inakupa mood na kuelewa intense ya tukio, yani uzito wa kile kinachofanyika.
Sawa. Kwa mazingira ya sasa, maana yake imesaidia kuongeza ama kutanua wigo wa ajira.
Yeah. Alafu
Nini fursa ya kwenye hiyo hiyo shughuli ya kufanya dubbing ama ya kuingiza sauti kwenye filamu ama sinema kwa ujumla wake, tamthilia, ni fursa iko wapi ya mtu ambaye hakusoma vizuri ama niseme ambaye hakupata elimu kubwa, hana upeo mkubwa sana wa elimu?
okay.
Ni mtu yeyote anaweza kufanya hiyo?
Yeah, dubbing mtu yoyote anaweza kufanya kwa sababu ukiangalia mfumo wake wa kufanya ni kwamba kunakuwa kuna panel ya watu ambao wanashughulikia lile zoezi, kwa maana kwamba ukishajua kusoma na kuandika, umenielewa? Alafu vile vile pia lazima mi naitia tena wito, ni lazima uwe msanii pia, kwa sababu kuna creativity zinahitajika pia pale ili kuweza kutengeneza ile picha ifike, kwa sababu aliyefanya ni msanii. Kwa hiyo hata wewe unaingiza sauti pia lazima uwe msanii, kwa sababu kuna ugumu unakuwepo mahali, kwa mfano speed up na dialogue ambazo anaongea, lakini pia hisia, kwa sababu kama akiongea katika hali ya furaha lazima wewe upeleke message katika hali ya furaha. Akicheka alkadhalika wewe ucheke, akilia wewe ulie, akifoka wewe ufoke. Kwa hiyo it needs an actor, lazima uende na hiyo.
Lazima uende na hiyo. Kwa hiyo ni lazima uwe na sanaa mwilini mwako ama ndani yako kuwe na sanaa.
Yeah.
Well, kwa familia yako kwa kiasi gani inakupa support ama ilikupa support tangu awali kufanya shughuli hizi? Maanake familia nyingi ni ngumu sana kuachia watoto wao waingie kwenye mambo kama haya, kwa sababu wanaona kama tena nyakati hizo nyuma kidogo uhuni hivi ni mambo ya ovyo ovyo.
Yeah. Unajua kaka, nikwambie hata mimi ni mmoja wa watu ambao wamepitia hizo familia ambazo haikuwa rahisi ku accept at fully kwamba mzazi akafunguka moyo kabisa kwamba mwanangu anaenda kufanya sanaa. Ilikuwa ni vita sana. Mama yangu alikuwa hakuwa mkali sana kwa sababu alikuwa ni mmoja kwenye kunionyesha tu kukubali kwamba anakipa support kile ambacho anakipenda.
na kukitengenezea ubora. Kwa hiyo yeye ni mmoja wa watu ambao alikuwa anisupport sana kwenye ile swala la kuleta movies, kuzikagua kwenye maadili kabla sijazitazama na kuniletea vitu vingi vingi vya sanaa. Kwa hiyo vilinikuza hivyo, na pia alipenda kuniona nikiifanya ile sanaa physically, kuchekesha, kufanyaje kufanyaje. Kwa hiyo kwa yeye it was like that, lakini kwa bahati mbaya alifariki kabla mi sijaanza kuingia kwenye sanaa ile effectively kabisa. Kwa hiyo nilibaki na baba sasa. Sasa baba yangu, as you know, baba yangu mi alikuwa ni mkali naye pia sana, na alikuwa strict kwa sababu alivyonitazama mimi kwenye ukuaji wangu aliona future yangu kwa sababu aliona naweza kwenda kuwa lawyer kwa sababu mi ni mzungumzaji sana mzuri.
Alitamani usome hiyo pia,
Na alikuwa ananiona kabisa, ananiambia, "Bwana, mimi nikikutazama namuona mwanasheria." Umeona? Kwa hiyo mimi nikiangalia it's full of acting, yani mimi moto wangu wote uko kwenye kuperform acting kwa sababu niliamini ndiyo kitu ambacho kinampa binadamu mwingine faraja. Na hisi kwenye kukua kwangu mimi niliona vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinavunja watu mioyo, vinawafanya watu wanakosa, unamuona kabisa mtu anaumia, umenielewa? Kwa hiyo sanaa yangu pia ilibebwa na hali ya kufariji, yani nikiwa nafanya natamani kuona smiles kwa watu. Kwa hiyo nikaona still this is the big thing, hata nafsi yangu ikawa inaniambia kwamba this is the big thing I have to do. Kwa hiyo baadaye katika ukuaji sasa nikafika sehemu nikaenda shule kama vile wazazi walitaka, lakini kuna break nikafika nikajua kabisa okay, sasa nimemaliza form 6, nimeenda chuo changu walitaka nikasome IT, nikasoma mwaka mzima, nikachukua international diploma IT. Then baada ya pale sasa I had to put a stop. Nikaambia bana mzee, huko kuna kwenda it's my decision. I think nimeshaweza kusoma in a level ambayo naweza nika socialize na watu na nikaongea vizuri na watu wengine.
ukaongoza maisha mwenyewe.
Kwa hiyo mi naona nifanye kitu ambacho sasa nitakuwa happy with. Mzee akanambia, "Kitu gani?" Nikamwambia, "Bwana, mi I want to go for acting. Mimi nataka kuwa msanii eh." Akaniambia, "Uko serious eh?" Akanambia, "Sikia nikwambie, babangu mimi alichora line. Kaenda kuchukua marker pen, akachora line chini. Akanambia, sasa huko uliko ndo kwenye sanaa yako ambako unataka kuwepo. Hapa nilipo mimi ndo kwenye future ambao mimi kama baba nataka nikupe wewe. Sasa elewa kwamba ukibaki hapo, I'm counting mpaka 10, ukibaki hapo maana yake umeshakuwa una uwezo wa kujifanyia kila kitu. Mimi kwangu ni biological dad pass." Imagine that point. Kwa akanambia na hesabu hadi 10, sasa ubaki huko ama uvuke huku tuendelee na kile ambacho mimi nimekupangia.
Kwa maana nyingine hakukupa muda wa kutosha kutafakari.
Mzee akaanza kucount 9, 8, 7, 6, bwana, tukafika mpaka 1, mi nikaa bado niko kule kule.
Inaitwa countdown.
So akasema fine, decided hiyo ngoma, kaenda kulala. Brother,
Ilikuwa usiku.
brother, almost mwaka mzima mi na baba yangu hakuwahi kujibu kauli yangu yoyote.
Mwanzoni wakati unaamua ubaki huku, ulihisi anafanya masihara.
Hapana, namjua babangu kwenye userious wake, lakini pia kwa sababu before kuamua kwamba nataka kuifanya sanaa, nilishafanya coverage ya kutosha. Nikagundua kwa nini wazazi wanakuwa wakali kwenye hilo swala, nikagundua kwa nini inachukiwa, kwa nini inachukuliwa namna hivyo ambavyo watu wanachukulia. Nilimwona babangu alikuwa very right. Kwa mzazi mwingine wote kumkataza mwanae is a very, hakuna mzazi anataka mtoto awe na future mbaya, lakini ni issue ni kwamba vile ambavyo vilizaliwa kama matunda ya sanaa kipindi hiko havikuwapa wazazi imani ya kusema kwamba mtoto is safe being at this place.
Well, kwa hivyo mzee amechukulia ile hali kwamba ni vitu vya ovyo na amekuacha uendelee na mambo yako,
Yeah, lakini miujiza iliyokuja kutokea sasa, this is what I was going to. Iliyokuja kutokea ni kwamba nili accept nikaamua kufanya, lakini sikubadilisha mwenendo, sikuwa na crime record mbaya na nilibaki kuwa mtoto wake, japo yeye alikuwa mkali. Lakini kuna kitu kilikuja kutwist mbele baada ya mwaka mzima cha ajabu, kwa sababu unajua hata wazee wana wazee wenzao ambao huwa wanawasikiliza. Kwa hiyo sasa alipoona wazee wenzie wanani entertain in what I do, akaona kama wanamchora, wanamcheka, umenielewa?
kwamba umekuwa unamzuia, lakini anafanya mambo mazuri.
Alafu sasa yeye hakuiona hivyo, akaona kwamba nyie watoto wenu wanaenda vyuo, wangu mnamwona na poyola poyola huko ndani and then mnacheka na mimi, then you are not good friends kwangu. Sasa ndo siku ambao walimfungulia wakamwambia, unajua sisi tunamsupport mwanao kwa sababu tunaona anachokifanya, alafu he knows what he wants.
Hayuko kwa ajili ya kukuimpress wewe, anajua maisha yake. Sisi watoto wetu wana rekodi mbovu. Sasa walivyomuelezea kile kitu, ndipo the siku ambayo alikuja tena akanigongea mlango, na mimi mwenyewe nilishangaa nini kimetokea. Akaniambia njoo sebleni, akachora tena ile maki tena, akaniambia sasa nimechora hii maki, lakini nilivyokuja leo sivyo mara ya kwanza nilichokufanya ni kwamba tu nimekukaribisha, nimekubali kwa sababu nimeelezwa kinachotakiwa. Sasa naomba kila movie uliofanya nitainunua, nataka kuinunua kwa kopi. Kwa hiyo toka kesho yake nilivyompelekea zile movies nini, alikuwa totally mtu tofauti kabisa. Mpaka babangu mimi anafariki, he was my very best friend, na ali accept ninachokifanya na alikipa baraka zote, na he was a proud father kwa kweli.
Okay. Kwa hiyo mama na baba wote walishatangulia mbele za haki.
Ya wote walishafariki. Mama yeah, asante sana.
Pole sana. Okay, David, sasa umekuwa mwana msanii.
Naam. Naam.
Nilikuwa na swali hapa, bahati nzuri umeshalijibu. Nitaka kujua familia ilivyokupa support na ushirikiano kwa ujumla wake kwenye sanaa kama hivyo ambavyo ulishaieleza.
Naam.
Inaonyesha kwamba mzee alikataa, lakini ukamimpress kwa kufanya mambo ambayo ni ya maana kwenye njia anazopita.
Naam. Naam.
Kwa maana nyingine napata picha kama wewe ni msanii tofauti na ile fikra aliyofikiria mzee, lakini pia na jamii kwa ujumla.
Naam.
Nini kinakutofautisha na hawa wengine?
Well, cha kwanza brother, mi nilichokiona ni kwamba before kuingia kwenye kitu chochote, kwa sababu kuingia kwenye kitu ni kujicommit. Huwezi kujicommit tu bila kuwa na research ya kutosha, na maana yake ni kwamba unapojicommit lazima uaccept vitu viwili, kufeli ama kufaulu. Kwa hiyo you have to be ready for both. Kwa hiyo mimi nilivyoanza sanaa kuingia, ndio maana nikielezea ni kwamba mimi nimeanza sanaa mwaka 2000, lakini nimekuja kujulikana mwaka 2013. Kwa almost 13 years hapo it was a struggle.
Uko unahangaika tu
Na struggle yangu ni kutaka kuwa tofauti na vile ambavyo wastaarabu walikuwa wanaichukulia sanaa. Sanaa watu walifanya makosa kwa sababu walishindwa kuelewa kwamba sanaa ni tofauti na kazi zingine. Unajua hii sanaa 24 hours wewe uko kazini, umeelewa? Watu wakikutazama, wakikuona kwenye TV wanaweza kukuona popote. Kwa hiyo maisha yako lazima yawe fully katika respective angle, kuanzia unapoamka, sio kwenye set peke yake. Umeona? Lazima uonyeshe nidhamu, lazima uonyeshe kwamba haijakulewesha kufika kwenye hatua ukatoka kwenye bad, ukawa kwenye bad deeds just kwa sababu ya sanaa. So nilikuwa kwenye sanaa yangu, lakini niliendelea kuheshimu wazazi wangu, naendelea kuwepo nyumbani, sikuwahi kutengeneza rekodi mbaya, nilitamani kuheshimika. Umeona? Kitu ambacho watu wengine hawafanyi hiyo research. Wengine wanafikiri acting au sanaa is just about action and cut. Hapana, sanaa is fully life.
mlolongo mzima huu.
Jinsi unavyoishi, unavyozungumza na watu, kwa sababu watu ndio balozi wako when you do sanaa. Kwa hiyo leo mimi ninavyozungumza vizuri na Baruani kakaangu hapa, wewe utawapa message watu wengine, watajua okay, kumbe tulivyokuwa tunajua ukishakuwa kwenye sanaa utakuja umesuka. Sio hivyo kwamba utawapa tu, utajua tunakuta unadundika, utengeneza your own style, sio hivyo. I'm just a person, sanaa inakuwa kazini tu.
Okay, David, nikikupa picture ya miaka ya sasa na miaka 15 iliyopita, umegusia hapa kwamba ulifanikiwa, watu wakakutambua miaka 13 baadaye.
Yeah. Ndio.
Ulikuwa na kipindi kizito cha kuhangaika hapa katikati.
Of course. Yeah.
Nikisema utuambie miaka 15 tofauti yake, miaka 15 iliyopita na sasa tofauti iko wapi, na hasa kwenye utayarishaji wa hizi filamu?
Well, sasa hivi tunachoshukuru ni kwamba mwanzoni miaka 15 iliyopita, unajua kazi za sanaa zilikuwa chache. Alafu na hata walipoanza kufanya watu wetu hapa, watu walikuwa wako impressed na waliamua kujitoa kizalendo, kupenda kile kitu na kukitazama kwa sababu ni cha kwao. Lakini sasa hivi tuna competition sasa kwa sababu tushakuwa na kitu kama tunaita hiyo globalization, dunia iko kijiji kimoja. Kwa hiyo watu wanaona zaidi yao walichokuwa wakikiona kipindi kile. Kwa hiyo imetoa challenge kwa wasanii wengine kuweza kuwa na exposure na kuweza kucompete. Sasa hivi it's a competition market, kwa hiyo you have to be the best. Na wewe ukiwa best, maana yake kwamba kazi pia zinaanza kuwa best. Kwa hiyo that is so far the difference between hiyo miaka.
Na kuna jambo moja nilitamani utulifafanulie vizuri kidogo hapa. Pengine mzee alikuwa anakuzuia, niwe radhi kukumbusha habari za mzee na mambo kama haya, lakini ni jambo la mfano.
It's okay, it's okay.
Ukishakuwa tena msanii kama hivyo, Wewe na mimi pia wote hapa kwenye television tunaonekana kila siku kila siku, ndio wanasema kioo cha jamii.
Of course.
Watu wanajifunza maisha yao kupitia wewe.
Of course.
Alikuwa na hofu pengine kulingana na yale yaliyotokea, na kuna ukweli kwamba kuna vurugu nyingi huko nyuma ya kamera zenu. Unaweza ukaelezea vipi swala la nidhamu katika tasnia nzima hii huko nyuma na sasa, jinsi mambo yanavyokwenda,
Okay. Unajua mwanzoni kitu kimoja ambacho kilikuwa tatizo ni watu walikuwa wanafanya sanaa kama nilivyokueleza, to them it was all about acting, kukiperform, kukirekodi, kukipeleka. Hawakujua impact ambazo ziko nje baada ya pale. Kwa hiyo unajua watu walijikuta wanaishi public life, private life na public life. Na wengine walikuwa wanaamini ukishakuwa vile unaota mbawa, like hakuna atakaye kufanya chochote.
kwamba wewe ndio basi tena
Umenielewa? Lakini sasa na kile wao walikiprove right kwa sababu watu kama nilivyokuambia globalization ilikuwa bado, kwa hiyo watu walikuwa wanawatazama tu wao, wanajua there is no way out. Lakini baada ya maisha kubadilika sasa, watu kuona kazi zingine na kuanza kujua kumbe okay, these are normal people tu walikuwa wanatuletea hizi na nini, watu nao wakaanza kujibu. Unajua mtu ambaye anaweza akakunyanyua msanii ni shabiki, ambaye nazungumzia ni jamii, na ambaye anaweza akakuua ni huyo huyo jamii. Kwa hiyo jamii ikikukataa, then your life becomes hell. Kwa hiyo sasa hivi sasa watu wameanza kujifunza kugundua kwamba okay, kumbe hiki nilichokuwa nafanya zile boasting na hizi impact zingine mbaya mbaya, kumbe zina damage kwenye kazi yangu. Kwa hiyo wameanza kuwa na nidhamu sasa, respect imeanza kuwepo, kujua, wanaanza kutambua nafasi na sehemu, nafasi ya jamii kwenye kazi zao.
hilo. David, naweza ikawa ni upande mmoja ule wa wazi, lakini upande wa nyuma ya kamera huku kumekuwa na tuhuma zikitokea kwenu nyinyi wasanii kwamba mna, nikiuliza wewe unaweza usiku hutokubali, maana kwenye kamera hapa tena inakuwa ngumu, lakini ndio hivyo, sitaki kutia kamba shingoni mimi. Kwamba nyinyi mnakwenda, kuna hizo mnaita location, kuna nyumba mnaazima ama mnakodisha, utatueleza leo tutajua mnapataje zile, kwamba kuna baadhi hata wenye nyumba wanaanza kugoma kuwapeni nyumba zao kwa sababu tu nyumba ile ana watoto wake wa kike ama vijana wa kiume, ana mke ama ana mume wake.
Of course. Yeah. 100% sure.
Sasa wasanii mkishaingia kwenye nyumba mmeweka kambi pale, mnafanya balaa jingine tena, mpitie watoto wake, mabinti zake, ama na hata mkewe kabisa, kwa sababu ukishakuwa msanii tena star, umeingia nyumbani kwake hana kauli.
Obvious. Ni kweli.
Hili liko namna gani?
Hilo siwezi kukupinga ndugu yangu, kwa sababu nia ni kurekebisha, unanielewa? Na me I'm always the fan of truth. Napenda ukweli. Sasa hivi sisi tunafanya kazi kwenye mazingira magumu sana, tofauti na zamani, kwa sababu hata watu kama navyosema, jamii imeanza kututenga kiasi fulani kutokana na matendo ambayo yanatokea.
Kupuuza
Ndio hiki nilizungumza kwamba watu wanashindwa kutumia private, wanaweka public. Yaani issue ni kwamba wao wanatu respect, wanatupenda, tunaenda tunafanya kazi kwao, lakini tunashindwa kumonitor hili swala la nidhamu, kwa sababu of course wengine wataenda, unajua kuna watu wanakuwa na tabia zao and wanashindwa kuzificha, na kwa sababu ile sanaa inakuwa kama ni kofia ya kukupa mbawa, kwa unaona whatever you are doing is okay. Kwa hiyo unakuta ni kweli kabisa sisi location tunaendaga kuwazima, na tukienda pale unakuta ni watu, kuna watoto wako pale ambao wanatupenda, na kuna wake, kuna nini. Ukiachilia mbali tu wote ni mashabiki pia.
mashabiki wote hao,
Sometimes tulikuwa tunapewa, hata unaenda sehemu mtu anapika, mnakula vizuri, juice itatengenezwa pale, yani ile pride mnaiona. Lakini sasa the problem is, kwanza lugha zetu wenyewe hatuchagui wapi pa kuzungumza lugha zetu za kikazi.
na uzungumze nini pia
Unajua kila kazi na lugha yake. Hata jamaa TANESCO nao wana lugha yao, watu wa bandarini wana lugha yao. Kwa hiyo ile wanazungumzaga kwenye mazingira yao. Sasa sisi tunashindwa kugundua kwamba ile lugha pia kwa kwetu inaweza isimaanishe vibaya tukiwa kwenye area yetu, lakini tukiwa kwenye area ya watu wengine the same language inaweza ikawa ni tusi. Kwa hiyo tunashindwa kubehave, umeelewa? Tutaongea lugha ambazo kama watoto pale kusikia is not good. Mengine tutazoeana mpaka tumeweza kupakatana, tumeweza labda tunaweza tukaenda pale, wengine wana mahusiano yao, ukakuta tu kwenye engo fulani watu wanakisi, mtoto anakatiza hapo, umeelewa sijui. Kwa hiyo mzazi anaona yani amekaribisha kitu cha ajabu, na kama unavyosema baadaye tena wengine wanashindwa kujizuia, binti akicheka tena kidogo kazunguka hivi, namba zimechukuliwa, wiki tatu nne, binti anatapika vipi ile shooting ya siku ile, umeona bana. Oh, kidogo kuna watu ambao kweli unakuta wake zao tayari wana relationship na hao wasanii au wengine wanaume pia wana relationship na Umeona, kwa sababu wengine unakuta mtu anakuja pale the way ambavyo anapia mavazi ambayo anavaa, obvious kama mwanaume mwenye nyumba anaanza kujikuta na anatoka kidogo nje na vitu kama hivyo.
Okay, sasa hili mnalimaliza vipi? Nyinyi mnaambiana ambiana au okay, hakuna atakayekuja hapa akasema mimi nimewahi kufanya hivyo lakini nimeacha?
Kwa kweli kwa sababu kinacho uzuri tunachoshukuru Mungu ni kwamba majibu huwaga yanatokeaga baada ya muda mfupi sana. Unakuta leo ulienda mkafunguliwa milango, kesho unakuta milango imefungwa, simu ukipiga baba kaingilia huku, mama kaingilia huku, unakuta ile kazi yako imekwama.
Tafsiri inarudi mara moja tu kwamba hapa tumefukuzwa.
Ehe, mara moja tunajua hapa tumefukuzwa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tunaanza kujiongeza. Nini kilitokea? Ah, okay. Basi tukipata basi sasa bahati sehemu nyingine hii kitu hii stop. Na tukimgundua mtu anafanya hivi, maana yake ugali ndo unapotea. Kwa hiyo lazima tudili naye perpendicularly. Kwa hiyo unakuta hivyo sasa hivi inasaidia.
Na hizi nyumba mnakuwa mnakodisha, mnalipa ama mna azima tu, mtu anajitolea tu anasema okay, kaeni na mambo kama haya, au mnazipataje?
Kuna kuwaga hakunaga scenario maalum. Yani issue ni kwamba the way ambavyo mtu na wewe mnaelewana. Mwingine anaweza mkaenda pale akakuona tu we ni shabiki yako yeye, ah bwana fulani, yeye bwana shida nini ya bwana, ingia karibu, chukua, mnataka kutumia nini na nini? Ah okay, jiko hilo hapo, TV. Wewe nani wasafishie bwana nini? Hasizungumze issue yoyote bwana, basi hatuchangie umeme. No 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 bwana, hapana, you just do. Hiyo inatokea, lakini vile vile kuna wengine ambao ndo ukiingia then anakuambia okay, mimi bwana kuna particulars fulani, kwa hiyo ukitaka kutumia hiki na hiki na hiki, tunakubaliana katika payment hii unalipa. Mwingine atakwambia okay, mnaweza mkatumia tu mkachangia umeme kwa sababu pengine lights zenu zinakula hivyo. Kwa hiyo kuna inakuwa hainaga scenario maalum.
Nikibaki kwenye hilo hilo kwa sababu linataka kufanana na kitu kingine hapa, nikiulize tu kwa sababu watu wanataka mani kuona, wanaona tu na wakisikia hivyo kwamba mavazi mnayovaa pia mara nyingine mnavalishwa na wenye maduka yao, wanakuvalisha, lakini ukishavaa unarudisha tena dukani. Sasa ile nguo inarudishwa dukani, unaitumia vipi? Maanake inabidi rudi ikiwa mpya. Nasikia kunapewa masharti kwamba usijigaregaze ovyo ovyo na nini, sije ikachanika ikachafuka na vitu kama hivi. Sasa unakuwa unacheza namna gani ukiwa umevaa nguo za namna hii?
Yeah, unajua
Uniambie kwa mfano ambao wewe umewahi kukutana nao mwenyewe
of course issue ni kwamba kuna yule mwandaaji wa hiyo project ndo mara nyingi anakuwa responsible na hizo vitu, lakini sasa unakuta sometimes kutokana na tasnia yetu ilivyo, sometimes mtu anakuruhusu ufanye option wewe mwenyewe.
wa movie hiyo ama filamu,
Kwa hiyo kuna watu ambao unakuta of course kuna kwa sababu ya jina lake na nafasi yake, maduka yanakuwa yamejitolea kumvalisha na nini, lakini no obvious unavalishwa nguo bado iko dukani, maanake bado inauzwa, so lazima uwe na we take a proper care, umeona. Na ndio kitu ambacho mara nyingine wengine wanatamani kufanya kwamba usikodi nguo kama unajua situation ya scenario unaoenda kucheza is a bit complicated. Umeona, kwa hiyo tunajitahidi kuwa na mavazi yetu wenyewe kwa sababu ugaragara unavyoweza. Kwa hiyo if possible, maana hiyo nguo inunuliwe kabisa. If not possible, then ucheze unavyoweza kuimply kitu ambacho utakiharibu.
Ama ucheze kwenye maeneo ambayo yatakuwa yale ya kiungwana ungwana kidogo.
Yeah. Kwa mara nyingi wengi wanatumia kwenye hizo nguo za hivyo kwenye harusi, engagements hizi, just a scene umetulia tu nyumbani hivi, zile purukushani za kukunjana na nini, hizo wanajaribu kutumia.
Mtu asiyekuwa na upeo mkubwa sana anaweza akasema, kwani swali nimeuliza swali hilo, wasanii nyinyi hamjiwezi, hamna pesa ya kununua, mbona maisha yenu yanaonekana ni ghali, ni watu mko vizuri sana? Au ndio picha hizo zinaonyeshwa pale zinawatia kwenye lawama?
Mojawapo ni picha, tena umeuliza swali zuri sana. Mojawapo ni picha zinatutia kwenye lawama, lakini pili, sometimes unajua huwezi kukataa promotion kwa sababu unapokuwa ni msanii tayari ambaye umekuwa, watu wanakutazama kibiashara, wanajua wewe na watu wanakupenda. Kwa hiyo akikuvalisha, that means kwamba mtu mwingine atataka kujua umevalishwa na nani. Kwa kesho watu watakuja kwenye duka lake, bwana anataka kama alivyovaa fulani. Lakini muda mwingine kama watu kuna elimu ambayo watu wengi wanashindwa kuielewa kwamba whatever sisi wanaotuona kwenye TV sio sisi wa mtaani. Wala kwenye TV wamewekewa budget.
Na anaitwa msanii.
Wameandikwa, yani wale wameandikiwa maisha, watapewa yale magari, watapewa zile nyumba na nini. Japokuwa ndio sura hizi zinaendana kwamba ndo mimi yule ambaye naonekana miliki ile nyumba, lakini mimi unayenikuta nje ya TV yako na yule wa kwenye TV yako ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo watu wasijaribu kukompea yale maisha kwenye TV na nje. Nje sisi ni watu wa kawaida sana.
Sana. Japokuwa wengine wetu tuna kawaida ya kujiweka, unajua kushindana na lile jina.
Unataka kupanda juu kwenye jina lako na matukio ya kwenye movie unazocheza.
Ehe. Of course. Na hicho ndo kitu ambacho watu wanashindwa kukielewa. Lakini nje sisi ni watu wa kawaida sana. Mimi nimewahi kukutana na scenario hiyo. Kuna siku mimi nilipanda daladala, obvious mimi napandaga daladala. Kimtu akaniambia, sasa wewe kumbe uchumi umeshuka, Magufuli oe.
Hata mimi napanda daladala.
Sasa najiuliza Magufuli oe, hadi nyinyi sisi vipi? Si upo kwenye daladala? Maisha yamewaminya sasa. Naambia brother, kwani wewe mimi unanifahamu? Nilibidi nianzie huko. Wewe si Salum wewe? Naambia of course, lakini mimi sio Salum, mimi naitwa David Paul. Hata kitambulisho changu ningekuonyesha huyu ni David Paul. Huyo Salum anabaki kule kule kwenye TV bro.
Salum ni yule mcheza filamu kule.
Yule anabaki kwenye TV brother. Mimi ni mtoto wa mama David kama wewe ambavyo ulivyo. Umeona? Kwa hiyo watu lazima watambue hiko kitu. Umeona? It's a different thing. Japokuwa of course kuna
Kwa nyinyi waigizaji ni hivyo, na sisi watangazaji tunakaa kwenye television.
ni yale yale suti kali kama hivi na
Kwa hiyo sipaswi kuvaa mtaani.
au unaweza ndio sasa ni wewe sasa na jinsi ambavyo mfuko wako unasema.
Tutarejea baada ya muda mfupi. Naam, ni Nyundo ya Baruan Muhuza nikiwa na David Paul. Huyu ni Salum wa kwenye Uhuru una gharama zake. Tumerejea tena nikiwa na David Paul, Salum wa kwenye Uhuru na gharama zake. Hiyo ni tamthilia ambayo inaonyeshwa kwenye kingamuzi cha Azam TV kupitia channel namba 102. Hiyo ni Azam 2. Huwa unafuatilia hiyo mwenyewe hiyo Uhuru?
Of course.
Unakaa nyumbani na remote kabisa unaangalia.
Kabisa.
Then unajisikiaje?
Moja kwanza kuona nembo, unajua kuona ile nembo pale inabadilisha vitu vingi sana, ile Azam pale. Ni tofauti na unavyoenda kuiangalia studio kwako. Unajua mimi sasa hivi naitazama na Watanzania wanaangalia. Lakini pili huwaga napenda nikikaa, kwa sababu nakuwa niko kwenye panel ya watu, napenda kusikia watu wanazungumza nini. Inanijenga pia mimi mwenyewe. Alafu tatu pia huwa naitumia kama kusoma nilichokifanya nyuma. Je, kwenye kichwa changu kile ambacho nataka kukifanya kimetimia? Na pia najaribu kuangalia nini nikiongeze kesho na kesho kutwa.
Okay, David, inawezekana ikatokea siku ukapewa nafasi uboreshe sera ya tasnia hii ya filamu ama tuseme miongozo yote hiyo. Kwa maneno mengine, ukiambiwa ama ukipata nafasi leo, hebu weka weka hapa, toa changamoto zinazokabili filamu ama tasnia hii ya filamu, angalau vitu viwili hivi vya maana kabisa kwako vitakuwa priority, kipaumbele ni nini?
Cha kwanza ni watu wasome.
Unasema watu, unamaanisha kina nani? Wasanii.
Wasanii wasome, kwa sababu kiukweli kabisa hii industry is not about talent peke yake. Kitu ambacho kinatufelisha kikubwa pia ni kusoma, ni shule. Nimegundua wasanii wengi hawana exposure. Hawa compete, ni kama wanafanya kitu kwa kurelax. Tasnia haiko kwenye kurelax. Inataka kusoma kwa sababu japokuwa zile unazozifanya ni reactions za kila siku, lakini zinataka shule ili kuweza kumfanya mtu mwingine aione katika level inayostahili kuonekana.
Kusoma unadhani kuna nini hasa kikubwa? Kama una kipaji, kwamba mtu anasema huyo huyo msanii ana kipaji chake kikubwa, anafanya vitu akielekezwa, ana catch haraka haraka na mambo yanakwenda.
Kikubwa.
Huku kusoma kuna faida gani na yeye akasome nini kingine?
Faida ipo kubwa sana kaka Baruani, kwa sababu tunachokifanya ni reactions za kila siku. Unaweza kusema najua kufoka kwa sababu huwa nafoka. Mimi ukiniambia kwenye kufoka, achana na mimi, nafoka sana. Lakini unapofoka kwenye kamera, ukiwa kwenye acting, kuna limits za viungo ili visizibe viungo vingine. Kuna jinsi ya matamshi ili yasi affect kusikia kwa anayetazama. Kuna movement za kufoka kwako, kuna limitation ambao
Kwa maana nyingine unawaelekeza watu wakapate uelewa kichwani mwao kwamba chochote unachokifanya kina kanuni, taratibu zake, sheria, miko, do's and don'ts, kwamba hivi vinaweza kufanywa, hivi havifanywi, usichukue kwa mazoea tu kwa sababu vinafanyika, mambo kama haya.
of course. Of course. Of course. Of course. Yes. Hivi vifaa, of course. Kwa sababu nje ni uwanda, hakuna anayekutaita, hakuna kamera, hakuna nini. You can do whatever you want ukahisi kiko sawa.
Sawa, hilo moja.
Lakini pale ni blockage.
La pili,
La pili, halitapishana sana na hilo la kusoma kwa sababu tunataka ni kikubwa ni exposure. Wajaribu kuangalia nje watu wanafanya nini.
Wajaribu kuwa na we call role models, sawa, kwa sababu ili kitu kiweze kwenda mbele kinahitaji kuwe na comparison, kuwe na reference. Umeelewa? Sisi ni nchi ambayo inaendelea, kuna watu washafanya hivi vitu kwenye nchi ambazo zimeshaendelea. Kwa hiyo kuwa na ile comparison, kuwa na reference. Kwa mfano kama msanii ukiwa una reference, unajua okay, tunamwangalia fulani, inakujenga wewe kujua misingi maalum ya kupitia na wapi pa kusimama. Mi nafikiri iko hivyo ndo vitu viwili vikubwa, kwa sababu tukiweza kufanya hivyo hata waliokuwa nyuma yetu ambao wanataka kutusupport watagundua tuko serious. Kinachotufelisha tunaonekana hatuko serious kwa sababu tunakosa hivyo vitu viwili, tuko kienyeji yenyeji, umeelewa? Kwa hiyo ukiwa kienyeji yenyeji, mi nimesikia watu wengi wanajaribu kulaumu serikali kwamba haitushiki mkono na nini, lakini mimi kwangu opinion yangu iko very different. Before serikali, we have to be systematic wenyewe kwanza, sababu serikali haitupi tu, inaangalia je, kuna movement inayoeleweka so that we can push. Huwezi kupush kitu ambacho hakieleweki.
Okay. Sawa. Salum, wasanii wengi wa kike na wa kiume wote tu kwa ujumla wenu, wengi ni wagumu kabisa kuingia kwenye ndoa mapema mapema ama kwa muda unapofika.
Naam. Of course.
Pengine wasanii mnajihisi nyie hamzeeki, kwa hiyo maisha ya na ndio sababu msanii hata akiwa sasa hivi una miaka 35 unavaa cheni hivi mkononi, una pete nyingi nyingi, ikifika miaka 40 50 unatamani kubaki the same David yule yule wa miaka 25 30. Ndio huluka za wasanii ziko namna hii. Na sasa kwa nini wengi hawataki kuingia kwenye ndoa? Ndoa inamshape mtu, tunakubaliana hilo, awe wa kike awe wa kiume.
Of course.
Wewe kwa upande wako ni vipi?
Unajua tunapozungumzia tasnia yetu sisi kiukweli iko very complicated sana, na naongea from experience kwa sababu hata mimi hilo swala la ndoa kidogo kwangu limekuwa mtihani.
Mtihani.
Yeah, of course, limekuwa mtihani kwa nini? Kwa sababu watu bado hawajaielewa tasnia ambayo sisi tupo. Umenielewa? Tasnia yetu sisi kidogo ina utofauti, inataka sana socialization na wanawake wetu ama wapenzi wetu waliokuwa nje ya tasnia kwenye mapenzi waga wana block sana socialization. Kwa this is number one.
Hataki uwe engaged na watu wengine,
Anaamini, yani mtu anaamini kabisa kwamba inaanza na hug, kwa sababu sisi ni wasanii.
watakuteka nyara huko.
Shabiki akikuona then much much, you know, your kiss mbili tatu, oh, nakukubali sana, and then ata watch movie, ata bwana, I say bwana una hiki na kile. Sasa anayekuwa pembeni yako anaona ha, hii ndo step, kama leo amekumbatiwa amemuch much, hawa sitaki kikitokee. Sasa ile sitaki kikitokee maana yake kinakuja ku affect career. Kwa hiyo hili ndo kubwa sana ambalo lipo kwenye vita yetu sisi na swala la ndoa.
Unataka kusema kwamba wewe binafsi, maana nazungumza wewe, acha na hao wengine tu waweke pembeni.
Yeah.
Wewe hujaoa kwa sababu unaamini mkeo atakuwekea vizingiti, usikumbatiane na watu, usisemene. Kwani lazima kukumbatiwa wewe?
Of course hiko ndo kimojawapo yani ambacho kimenifanya mimi niwe.
Sawa sawa, wewe ukitaka kusalimiwa na mtu ni lazima mkumbatiane.
Unajua kinachotokea ni nini? Wewe unaweza ukanyosha mkono hivi, lakini kuna watu hawaelewi kwamba kuna shock inatokea kwa mtu mwingine wa upande wa pili. Umeelewa? Yaani TV sijui zinakuwaga zina kitu gani? Kuna kitu kwenye TV kipo ambacho kina mtu akiendelea kukuona kule anakuwa kuna shock anakuwa nayo. Kwa hiyo unakuta kuna mtu mwingine hata kama anaweza akaa yuko pale na ana mume wake, umenielewa sijui, akapata ile shock kamkuta tu yuko mwilini, sio kwa nia mbaya, hata yeye mwenyewe anaweza kujikuta baadaye akajiuliza nimefikaje fikaje pale, umenielewa? Kwa hiyo yani hizi vitu yani ni kiukweli ni changamoto kubwa kwa sababu
Unachonieleza Salum, bahati nzuri na mimi ni mtu wa namna hiyo. Wewe unajulikana, mimi najulikana, naonekana kwenye television. Mimi nimeanza kuonekana kwenye television 2004, miaka mingi sana imepita, na wewe pia wanakuona kwenye television.
Of course, muda mrefu sana. Yeah.
Sasa hizo scenario zinatokea za shabiki tu kukuona hivi akashangaa, ya ni kweli anashangaa kweli lakini mbona sisi tumeoa?
Yeah. Sasa
Unadhani mimi mfano mke wangu hawezi anajua kwamba mimi nasalimiana na watu ni hivyo?
of course.
Ni wewe sasa unatakiwa kujitengeneza uone namna aelewe kwamba wewe ni public figure, kwa hivyo watu watakushangaa tu, watatamani kukushabikia.
Sasa sasa
Ukijiweka Ukaweka mpaka mwenyewe. Anakuja vile unajua mapema, unamsalimia tu kwa mkono, tusalimiane ni vipi. Na alafu kama uko na mtu mwingine anafikaje maungoni kabisa kukumbatia hivi,
Sasa ndo hicho cha kwanza, lakini cha pili unajua kingine ni nini? Unajua utofauti wa mimi na wewe ni kwamba wewe una distance, hata ukiwa kwenye kipindi chako una distance. Mimi kumbuka nina pia nina za vitandani, nina za jikoni, nina kiss, umeona, nina hug. Hasa zile mtu mwingine akiangalia, kwa mfano ishatokea very true case kwenye Uhuru between Salum na Maira, ile chemistry iliyokuwepo pale watu wengi sana walichanganyikiwa nayo. Like bana, nyinyi guys hapana, hamwezi kufikia yani level hiyo ya hisia ya kutazamana na kutamaniana na kusogeleana mkasema mmebaki salama.
wanajua nyinyi ni wapenzi. Na ukweli ukoje sasa?
Umeelewa? Ukweli tuko salama kabisa.
Salama ni nini? Kwani mnaumwa?
Salama manake ni hakuna kinachoendelea zaidi ya kazi. Umeelewa sio? Kwa sasa vitu kama vile kwa wake ni ngumu, unaiona?
Na ndio unahofia kwamba mkeo atakuzuia usifanye hivi.
Yani sio tu unahofia kwa sababu tayari imeshavunja yale mahusiano, kwa sababu mtu anakwambia mimi siwezi kuhandle, wewe unashikwa na nini. Sasa that is my job, that is my career.
Sasa unataka kuniambia hutooa sasa mpaka ukiacha sanaa.
Kuoa kupo, lakini kinachokuja ni kwamba kumpata yule ambaye anaelewa na anaweza kuelewa kwamba of course Mungu akijalia.
Kwa hivyo unamtafuta. Unampata wapi katika mazingira haya unayasema?
With time, so unaona kama wasanii wengine wamekwenda wameoa nje wa wapi, wana scenario zinaenda tu vizuri. Unajua issue kubwa kwetu sisi bana,
Kabla hujaenda mbali. Kwa hivyo unatamani na wewe uoe nje.
mimi hapana, ni kupata yule mtu ambaye ataelewa scenario yangu.
Unadhani wale waliooa nje ya nchi wako salama sana kwenye mazingira hayo?
Sijajua sasa kwa sababu unajua kuna watu wengine wameoa lakini kumbe hawaizingatii scenario ambayo mimi naiona. Mimi kwangu mimi ni kwamba tu natamani apatikane yule ambaye ataelewa career yangu na the way ambavyo inafanya kazi na haitamchukua kwamba eti mume wako anakisiwa au wewe unaangalia.
Sawa, tukibaki hapo kwa huo ustaa ulionao, tunaelewa kuna watu wanalazimisha mapenzi pia, wanasumbua kwamba anaweza kukulazimisha tu, anakutafuta anakutafuta, ajifanya halali kwa sababu yako na vitu vingine kama hivyo, kumbe ana mastresi yake, hana usingizi, anasema ni kwa sababu
Yeah. Of course. Yeah.
anakuwaza wewe. Umewahi kuingia kwenye mambo kama, bila shaka itakuwa hivyo, watu maarufu najua hilo linawakuta, ni wewe na akili zako kichwani.
Of course.
Ni kwa kiasi gani wewe umewapa shida wasichana ama wanawake kwenye mahusiano ya ndoa, ya mahusiano ya mapenzi?
Hii ni kitu kinatokea kwa kweli, lakini mi nilivyokichukulia, kwa sababu unajua kila kitu ni wewe unavyokichukulia, kwa sababu mwisho wa siku ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo unakichukulia katika mawanda gani? Mimi nilichokichukulia nilikuja kwanza always kitu kikinipa maswali na kitafutia ufumbuzi. Kwa hiyo nilikuwa tayari, nilijua kwamba scenario niliyoichagua inaelekea wapi. Kwa hiyo nilikuja kugundua hii kitu sana kwa mabinti kwamba anavyoona vile, yani anakuchukulia wewe ndo yule. Kwa hiyo kuna vitu unakuwa unavitibu pale, anaona you are different. Kwa hiyo ana wish kwamba wewe ndo mtu sahihi, kumbe that is acting. Umeelewa? Kwa hiyo haelewi, yeye anapokuona nje, umeona anapokuona nje na anapoona yule mbona mstaarabu vile, anajua kuhandle kweli nini, huyu ndo mtu.
Kumbe ni mtu mmoja wa ovyo kabisa.
Kwa hiyo unagundua kuna wanakuwa wamelack hiyo kind of information kwao. Kwa hiyo mimi ndo maana nimetengeneza sana issue ya kusocialize. Mtu anapokuja akikwambia, of course mtu atakuja, cha kwanza atakwambia aisee, mimi nakubali sana hata unafanya kazi, which is very okay. Naweza nikawa rafiki yako, which is very okay.
Ndio gia hiyo.
Okay, then can I have your number, which is very okay. Then within 2-3 chats unaona mtu anaanza kukwambia, nimejikuta niko hivi na hivi na hivi. Unamwambia definitely kwa sababu unaniona kwenye TV, lakini let's keep on going, utagundua what type of a person I am.
Ni wewe haya unayasema hapa, unayasema hayo kwa wao, unawajibu hivyo au unaona afadhali hii nyota imetoka wapi?
Of course. Of course. Hapana, of course, kwa sababu ukisema hivyo Brother Baruani inakuja hivi, utatembelea nyota ngapi?
Ni afya yako tu. Na wewe bado kijana sana.
Tatizo ni ubalozi ambao unaenda kutengenezwa, kwa sababu unajua mtu mwingine lazima utambue kwamba anayekuja hivi haji kusema kwamba atakuwa na mahusiano ya siri na wewe. One of the things is getting out and saying I'm Salum someone.
Sawa. Unaamini kuna ambao wanateseka kwa sababu yako?
Of course.
Unafanyaje? Unawahurumia ama ndio shauri yake?
Kuwahurumia kuna namna nyingi.
Kuwahurumia ina maana kwamba mara ya kwanza unajaribu kugundua nini kinachomtesa.
Namaanisha atakuja mtu kwako kwa nia njema, kwa hisia hizo kwamba hapa pengine ndio nitapata mahala pa kupumulia vizuri. Akaingia akakaakaa, baada ya muda anaona kumbe sio, akakaa pembeni, ama mwenyewe ukaona haya, kwa heri hivyo, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wakafika mahala kuna msururu mkubwa wa watu wanapata matatizo kwa ajili yako.
Hapana, hapana. Mi kwangu siamini kama iko hivyo, lakini mi kwangu nakaribisha sana urafiki. Kwangu mi urafiki ni kitu kizuri sana kwa sababu unajua mtu anapokuja kwako obvious huko nyuma ana vitu vingine ambavyo kwa lazima uvijue vitu vingine ambavyo huko nyuma ni nini mpaka kuone wewe you're so special. Kwa hiyo within friendship na ukataka kumuingia mtu ukamjua, inatengenezaga kitu kikubwa sana baadaye. Mimi nime experience sana hivyo vitu. Mtu ambaye alikuja akawa kweli unasikia halali, yani asipokusikia sio na nini, lakini unakuta at the end of the day you become very good friends, na anakuona kama ni mtu ambaye anaweza akataka ushauri na mkazungumza wakati wowote.
Unaweza ukabadilisha mapenzi kuwa urafiki.
Inawezekana sana sana.
Ushujaa wako ni mzuri sana. Kwa hiyo mwanamke kwako ana nafasi gani hasa?
Cha kwanza mwanamke kwangu mimi yoyote ana nafasi ya kuheshimiwa sana kwa sababu ni mama kwa namna moja au nyingine. Lakini ya pili pia mwanamke ni mtu ambaye yupo pale kwa by the time unahitaji ku relax. Nikisema ku relax maana yake wameumbwa na karisma ya kukuweka katika mazingira ya kukutoa uchovu. Ninavyomaanisha uchovu namaanisha kwamba wana lugha ambazo wanaweza wakazungumza nayo ukasahau hasira. Wana namna ambavyo wanaweza wakakuweka ukajikuta kama umevuta hewa mpya, umenielewa? Kwa hiyo kiukweli kabisa mimi binafsi yangu nawapenda na napenda sana kuwa nao karibu.
Okay. Hebu tuingie kwenye Uhuru kidogo.
Naam.
Umecheza mara mbili.
Yes.
Mwanzoni mimi wala sikuelewa. Nikawa naona tu, naona kuna Salum, yule mwingine anaitwa nani?
Mara kwanza walikuja Salum na Saif.
Saif, yes.
Yeah.
Nikawa sielewi, huyo mmoja muungwana, shehe shehe hivi, ustaz ustaz. Huyu mwingine msela tu. Naambiwa, naangalia television pale na watoto wangu, wananiambia huyu ni huyo huyo, nikamwambia nyinyi inawezekanaje? Well, naelewa hiyo teknolojia, lakini ile mimi sikudhani. Nikawa nahisi hawa ni mapacha. Mtu mmoja akaropoka pale, hawa ni mapacha hawa.
Of course.
Mapacha, okay, kwa wamechezeshwa movie pamoja. Kwa mimi nikakaa najua ninyi ni watu wawili tofauti ambao ni twins.
Tofauti.
Kumbe ni wewe mmoja.
Of course.
Sasa watu pengine ndio wanaangalia saizi kwenye nyundo hapa. Unamudu vipi hiki kitu kucheza watu wawili kwa wewe mtu mmoja? Uliweza vipi kuwa safe, muungwana, ustadhi yule, na ukamudu kuwa Salum msela tu kijana barobaro hivi?
Ndo hiki nilikuwa nakisema toka mwanzo kwamba mi napenda kusocialize sana na watu, napenda kujifunza vitu vipya kuhusu watu kila siku. Kwa hiyo mwisho wa siku najikuta ndani yangu nina karakta nyingi sana za watu, naweza nikazitoa nje. Kwa hiyo ilipokuja swala la wale watu wawili, uzuri ni kwamba nimeshaishi na tamaduni za, ukiachana tu hivyo, kuna watu hawaamini kama mimi sio Muislamu. Ukiachana hivyo kutokana na performance ya Saif ilivyo.
Kwamba wewe ni Mkristo, lakini unamudu kuzungumza na kufanya mambo ambayo yanaendana na dini nyingine ya Kiislamu.
Kuna watu hawaamini. Hiyo ni kwa sababu ya hiyo socialization nilikuwa naizungumzia. Kwa hiyo unakuta kuja kuwa safe katika hali ya sanaa ni kwa sababu niligundua kwamba at the end of the day hawa ni watu wawili ambao wanatakiwa waonekane tofauti. Cha kwanza, utofauti unaanzia wapi? Utofauti uanzie mpaka kwenye movement, kwenye kutembea, uanzie mpaka kwenye mwili. Huyu mwingine aonekane hana mwili, mwingine afiche mwili, ili hata mtu akisema kama sio mtu mmoja, mbona huyu mwili wake unaonekana mdogo, mbona huyu ni jitu kubwa sana, mbona huyu akiongea mbona lafudhi, mbona huyu lafudhi yake kweli huyu anaweza, unajua hicho kitu. Hivyo ni vitu ambavyo nilivizingatia. Lakini kingine kikubwa pia ambacho watu wengi hawakushtuka na kiliwachanganya sana watu ni kwamba kutazama. Unajua unamfanya hata yule mtu ambaye anajua kwamba hii teknolojia ipo, lakini unamchallenge kwamba hapana, inawezekana ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo nilizingatia swala la kutazama kwamba napotazama huyu Kama kweli anamtazama mwenzie. Alafu plus timing ya matendo niliongeza. Kwa mfano huyu mmoja anapopiga meza pa exactly at the same time nikiwa mtu mwingine kule na realize iko kitu kwa nashtuka. Sasa ikija kuungwa picha katika hali ya kawaida una ehe, Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo always zimewachanganya sana watu na kuweza kutengeneza, of course.
Inakuwa ni kama kitu kilifanyika kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ulijiongeza zaidi. Na hongera sana, ni jambo, lakini ni ugumu kiasi gani unaupata kuweza kucheza scene kama hii wakati unapewa, unaambiwa sasa, David utacheza hii na hii, ukaipokea namna gani?
Kwangu mimi kwanza, mara ya kwanza nilichukulia ni kitu kizuri na ni kitu ambacho kinakuja kukuza na kutoa baadhi ya talent kubwa nyingine ambayo niko nayo ndani. Lakini nilipokuja kwenye sasa kwenye implementation, sasa kwenye ufanyaji, ndio niligundua, kwa sababu kwanza inakula muda. Alafu pili, kwa sababu ina maana kwamba kamera zikisetiwa, kwa sababu pale zinasetiwa kamera tatu, moja haitaki kumove kabisa kabisa, inakaa static, kwa maana kwamba unakuja unacheza side ya kwanza hadi unamaliza, unakuja unatoka una change nguo, unakuja side ya pili hadi unamaliza. Umenielewa? Hiyo ni moja wapo. Kwa ni time consuming, yani uje umalize hapa kwanza afu utoke ukabadili nguo uje urudi tena huku. Tatu, kingine kikubwa ni continuity, yani lazima ukumbuke huku ulizungumza nini, huku unakuja kujibu nini. Umeona, lazima ukumbuke reactions za yule wa kwanza ili uje huku ziweze kumatch kama chemistry yake iende sawa. Hilo nalo lilikuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi nzito sana.
Inavyoonekana huyu mtunzi wa, nikitazama hiyo tamthilia yenyewe ya Uhuru una gharama zake, huyu mtunzi ametengeneza hiyo script yake kwa maarifa makubwa sana.
Sana.
Unamchukuliaje? Unamsema vipi?
Well, tunamwangalia Sango Shabani Sasha. Bwana huyu dada kiukweli ni mtu ambaye mimi naita karama ya pekee.
Ni binti tu.
Ni binti tu, umenielewa? Kwanza anaandika vizuri, anaandika katika hisia ambayo inakushawishi wewe unayesoma kuingia kwenye hiyo hisia. Alafu ana chemistry ya kutaka kumfahamu kila anayeenda kucheza kitu chake. Kwa hiyo anatengeneza socialization moja nzuri. Kuna chemistry ambayo ipo tuko nayo pale kama familia na yeye na crew nzima kwa ujumla, ambayo inatupelekea kabisa tusione kwamba tunaenda kwenye utumwa. Tunafanya kazi kwa kupenda na tunaweka umakini mkubwa. Ni wa kipekee kwa kweli. Mimi nampigia saluti kila siku.
Okay. Ni matatizo gani yanatokea mnapokuwa mko location kule? Panaweza pakatokea nini kikakufanya ukashindwa kuperform ama kufika kwenye point aliyoitaka huyu mwandishi?
Wakati
Inakushinda, yani umefika pale lakini kunatokea jambo, ni nini kinaweza kutokea ukafika hapo
kikubwa sana mara nyingine inakuwa mara nyingi ni force za kutoka nje, ni vitu vya kutoka nje. Kwa mfano labda taarifa kupitia simu, labda taarifa kupitia simu ikaku draw down.
nje ya wewe mwenyewe maana yake?
Ndio maana mara nyingi tunakuwa kule tunapeana mazingira kwamba hutaki kugusa simu ukiwa set, unaweka simu mbali kabisa ili kuweza kuhakikisha umekuwa kwenye mood nzuri na unaweza kufanya kile ambacho kimetakiwa kifanyike. Lakini otherwise mbali na hapo hakuna. Mara nyingi force ambazo zinakufanya wewe ufeli kutimiza lile lengo inakuwa maandalizi yako tu binafsi au disappointment ambayo utaipata nje ya kazini. Sababu wengi tunatoka majumbani tunaenda kazini. Kwa hiyo unachoamka nacho ndicho kinachofanya either umalize siku vizuri au.
Okay. Hebu niambie, kufikia sasa unaweza ukajivunia nini hasa kwenye maisha ya filamu? Sio maisha yako yote kwa ujumla, filamu tu ama sanaa hii kwa ujumla wake, unaweza ukasema najivunia hiki kwa sababu ya filamu.
Brother Baruani, mimi najivunia karibu kila kitu kwa sababu sijawahi kufanya kitu kingine mbali ya filamu. I mean sanaa kwa ujumla. Hiyo ndo kila kitu, sifanyi kitu kingine chochote nje. Maisha yangu yote, kula yangu, vaa yangu, usafiri wangu, kila kitu ni kutokana na hii tasnia ambayo nafanya.
Nikikwambia David, hebu jikosoe kwa haki na uwazi, jikosoe mwenyewe kwamba utasema uondoe nini kwako, kwamba unasema mimi kwa hakika na hiki na hiki kwa kweli ndio shida ziko kwako, yani ujikosoe mwenyewe.
Okay. Kikubwa mimi nina roho mbaya.
Hiyo ni honestly speaking, kama sababu mmeniambia niseme nitasema nina roho mbaya. Roho mbaya yangu ikoje? Mimi ni mtu ambaye napendaga tukikaa chini tumezungumza iwe ndo final. Sipendi iwe ni kitu ya kujirudia rudia. Na nikikueleza kitu kwa mfano huwaga mimi ni mtu ambaye napenda sana ku take precautions, ndo nilivyoumbwa.
Kuchukua tahadhari.
Nawahi kuchukua tahadhari yani ya kitu kwa sababu na huwaga naangaliaga mbali sana, always nakuwaga naangalia mbali sana. Kwa hiyo nikiona kabisa kwamba mbele kuna kitu kinataka kwenda kutokea baina yangu labda na mtu fulani, nitakisema mapema kwa bwana, naona huku tunakuelekea sehemu fulani patatusumbua, kwa hiyo hebu tuparekebishe tukiwa toka tuko hapa. Sasa mwenzangu akichukulia masiara ya lile nililomwambia, huwaga likija kutokea na kuwa sio yule ambaye tunaweza tukakaa tena tukazungumza.
Hapo ni shari.
Hiyo ndo tatizo langu, yani sikusikilizi tena, yani sina habari tena, yani nakuwaga niko hivyo, yani nikidelete iko kitu nimedelete mazima. Kwa kweli iko kitu kama kingeweza kuondoka basi alhamdulillah, ingawa kimenisaidia sana kwa sababu kimejenga watu wengine kuwa na tahadhari sasa kwamba huyu bwana akisema hebu tuende naye, kwa sababu mwisho wa siku tukigombana maana yake ni mazima, yani sitakaa kuli entertain tena hilo swala.
Umsikilize. Okay, sasa tumalize. Pengine kuna jambo lolote umefanya ama lilikutokea tu na linakusumbua moyo wako na kiasi kwamba unajutia hivi kwenye maisha, yani hivyo tu likiring kichwani hivi, amani inapotea na nini kwenye maisha yako,
Hapo sidhani, sio kwa ubaya,
na kwamba unajutia?
hapana, kwa sababu waga mara nyingi ni yani kuna katende kakifika kwenye kutaka kujutia kananipigia kengele ta kwamba kunanikumbusha kuna hiki ambacho hupaswi kukijutia. Kwa hiyo kuna kipindi nilipotea kwenye industry kwa sababu nilijaribu kutoa nafasi kwenye swala la mahusiano. Kwa hiyo nikalibeba lile swala katika nafasi yake, nikajaribu kutoka huko ambako nilikuwa naamini kama tasnia ilivyo, na impact niliyopata iliniletea msongo wa mawazo sana, kwa sababu haikuwork out ile relationship. Kwa hiyo iliniumiza kwa almost miezi 8. Alafu bahati mbaya sasa kwenye ile relationship ni kwamba sijui kaka Baruani nikikwambia kuna kitu nataka nikwambie kikubwa, sijui lakini kikubwa. Yani unajua kuna watu wanaweza wakawa wana, yani unaweza ukapendana na mtu na mapenzi yenu yakawa ni strong na real kabisa, lakini maisha yakawafanya msiwe pamoja.
Ya, sawa sawa
Umeelewa iko kitu eh?
kabisa.
Kwa hiko ndo kitu ambacho always honestly mimi kwangu ni tatizo. Yani kwamba najijua kabisa kwamba napendana na mwenzangu, lakini circumstances zimetengeneza mazingira ya kutufanya.
Mimi nataka kitu cha kujutia, kwamba unajuta kwa kitu chochote kwenye maisha yote umeishi wewe sasa miaka 35, unajuta kwa hiki,
No, ni hicho tu yani kwamba basi sina kingine.
yamekwisha.
Sina kingine, ni hiko tu yani.
Mimi nakuombea dua nyingi. Mimi ni shabiki wako, acha ni declare hiyo mwishoni mwa kipindi hiki kwamba nafurahi sana nikikuona, nashangazwa na sana sana, na hata kama teknolojia ipo, lakini nashangazwa unavyoweza.
Amina. No.
Mwanzoni ulicheza kama Saif, ukacheza kama Salum, sasa hivi unacheza kama Salum yule yule uko jela, lakini una tena wewe ni mtu anaitwa nani yule kijana yuko Faridi, ambaye yuko nje na hana mwili ule wa baba yake.
Salum. Faridi.
Yani hawa ni watu wawili, unaona kabisa hawa ni watu wawili tofauti.
Watu tofauti eh.
Yeah. So kwa kweli Mungu akubariki sana. Umefanya kazi nzuri na tukutakie mambo mazuri zaidi ya hapo.
Amina inshallah.
Na kushukuru kwa kutoa muda wako na kushuhudia kipindi hiki cha Nyundo ya Baruan Muhuza. Mimi ndio Baruan mwenyewe na tunakutakia kila laheri. Tukutane tena juma lijalo. Leo nilikuwa na David Paul, mwenyewe anasema David ndio sawa sawa, yote ni heri tu. Na David Paul ama Salum wa kwenye tamthilia ya Uhuru una gharama zake. Asante na kwa heri, tukutane juma lijalo.